Na elimu mojawapo ni hii ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa automatically katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinaanza kushuka kwako. Hizi ni kanuni. Mafundisho yote pia yako kirenki. Inategemea tu unapata mafundisho ya namna gani. Inategemea kwenye ufahamu wako umeweka mafundisho ya namna gani. Endelea baba.
Nitamrehemia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uweza wa yule atakaye,
Sikia, kama ni hivyo basi, kama ni kwa sababu ya rehema, si katika uweza yule atakaye. Halo. Kama ni kwa sababu ya rehema, si katika uweza yule, kwamba chochote kile ninachokihitaji kwa Mungu si katika kwangu mimi nitakaye, bali ni katika rehema. Pamoja na kwamba na shida zangu na haja zangu zote, kwamba namueleza Mungu katika sadaka yangu, lakini Mungu akitazama sadaka kama kuna rehema, anasema si kwa sababu unataka, si kwa sababu umetoa, ni kwa sababu ya rehema iliko ndani ya sadaka. Halo. Mwambie jirani yako, unaelewa kweli haya? Mwambie unaelewa kweli? Sasa ni mafundisho ambayo yanahitaji kuweka kwenye mazoezi. Ndio maana swala la urejesho si swala la rahisi rahisi, si swala la hisia. Kuna vitu lazima tuweke kwenye matendo. Endelea baba.
wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye.
Sikia, wala si kwa ajili ya yule apigaye mbio. Sasa wote tunajua kila mmoja na mbio yake tofauti tofauti kulingana na eneo. Lakini Bwana anasema si kwa sababu ya yule apigaye mbio, bali kwa yule arehemuye. Ina maana tafsiri yake kwa yule ambaye anatoa rehema, ina maana mpaka yule ambaye anatakiwa afike kwenye viwango lazima atembee kwenye renki za rehema, lazima atembee kwenye mfumo wa rehema. Huyo ndio anahesabiwa haki. Halo. Mwambie jirani yako halo. Mwambie pamoja na kwamba maandiko yamesema tusiingie nyumbani mikono mitupu, lakini usiende na hiyo sadaka bila rehema, utamlaumu Mungu bure. Wengi tunafika sehemu tunakata tena tunaanza kulaumu. Saa nyingine nafika sehemu tunasema wale viongozi wanatumia matumizi vibaya, wale viongozi wanafanya moja mbili tatu, watu fulani wanaiba. Tafsiri mpaka tunatoka kwenye hiyo mifumo yote hiyo kuanza kuwaza mambo kama tafsiri yake kwamba tunakuwa tunatoa lakini hakuna rehema, ndio maana tukahamisha macho yetu. Hebu soma ule mstari wa 23 mpaka 26.
23 anasema tena, ili auzilishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani.
Tena ile adhihirishe wingi wa utukufu wake, wingi wa utukufu wake katika vyombo vya rehema. Ushauri kwamba nikasema sadaka ni sehemu ambayo inabeba rehema. Sadaka ni chombo cha kubeba rehema. Tafsiri yake kwamba wingi wa utukufu utadhihirishwa kwenye sadaka, kwa njia ya sadaka pindi tu itakapobeba rehema. Kama sadaka haijabeba rehema, ina maana wingi wa utukufu utadhihirishwa kupitia hiyo sadaka, utatoka tupu. Halo. Unataka wingi wa utukufu wa Mungu kupitia sadaka, lazima hiyo sadaka iwe na roho ya rehema. Halo, unataka wingi wa utukufu wa Mungu kupitia maombi, lazima maombi yawe na spirit ya rehema. Unataka wingi wa utukufu wa Mungu kupitia eneo lolote lile, lazima ndani yake pawe na roho ya rehema. Halo, endelea.
Anasema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu, ndivyo sisi alivyotuita, si watu wa Wayahudi tu, ila ni watu wa mataifa pia.
Huko anaenda mbali mpaka anazungumza masuala ya mataifa. Hii ndio ile ambayo Paulo ilimsaidia kupata favor, akaweza hata kuhubiri kuliko hata mitume wengine wote, kwa sababu alikuwa anatambulika kama chombo cha rehema.
Ilikuwa si kwa nguvu zake. Kuna wakati fulani alikuwa analalamika habari ya mwiba. Mungu akamwambia neema yangu ya kufanyaje? Na neema, kumbuka, inakuja baada ya rehema. Na ndio maana alikuwa anatembea masafa ya uwepo wa Mungu, masafa ya utukufu. Na ndio maana inafika sehemu anasema mpaka mbingu ya tatu, ni kama vile amefika. Kitu gani kilikuwa kinamsaidia? Kitu ambacho kilikuwa kinamsaidia ni rehema. Halo. Si wingi wa hodari wa aina yoyote ile, ni kwa sababu alirehemiwa, ni kwa sababu alifadhiliwa, ni kwa sababu alikuwa anatembea na neema, na Bwana alimwambia neema yangu ya kutosha. Ina maana kwamba hata sisi kwamba katika mfumo wote ule wa maombi, wa kuimba, wa kutoa sadaka, kwamba tukiwa tunatafakari rehema, tukiwa tunatafakari huruma, tukiwa tunatafakari fadhili, tukiwa tunatafakari neema, hapo ndipo wingi wa utukufu wa Mungu unadhihirishwa. Halo. Halo. Sasa utukufu tafsiri yake ni kumuona Mungu, tafsiri yake fupi ni kumuona Mungu. Naye neno alifanyika mwili nasi tukaona utukufu wa Mungu. Ina maana haifanyiki, hauwezi kuona huo utukufu, haliwezi kufanyika mwili mpaka imeunganishwa swala la rehema. Na sababu moja kubwa mpaka inatajwa masuala ya haki kibinadamu, kibibilia, uoga hakuna mtu anaweza akawa na haki mbele za Mungu. Halo. Kwa sababu Mungu akimkagua katika vipimo vyake vya utakatifu atakuta dosari. Hata kama ujidai wewe mtakatifu namna gani, Mungu akikutazama kwa macho yake ya utakatifu lazima atakuta dosari. Wangapi tunaelewana? Mwambie jirani yako, Mungu akikutazama vizuri, mwambie atakuta tu dosari. Mwambie na hilo dosari ndio la kufanya usiwe na haki. Mwambie kwa hiyo tafuta rehema uwe na haki. Akitazama kuna namna fulani, hata kama umesema labda Mungu, labda unasema hii ni 20,000 yangu ya sadaka. Mungu akipima katika vipimo vyake, inawezekana ukawa umetoa 20,000, kumbe Mungu alikusudia 25,000. Moja kwa moja tayari huna haki. Halo. Halo. Inawezekana Mungu saa nyingine alikusudia labda utoe kwenye muda fulani, katikati ya ule muda huo ukazidisha. Tafsiri yake huna nini? Kwa kivyovyote vile unakuwa kwenye mfumo ambao tofauti. Ina maana kitu ambacho kitasababisha sasa uingie kwenye haki ni swala la rehema. Inawezekana Mungu alikuwa akusudia wakati unatoa sadaka, wewe unaomba maombi ya namna fulani, wewe ukaomba kwa namna nyingine. Ina maana akikutazama moja kwa moja umeingia tayari kwenye makosa, kwa hiyo tayari hauna haki. Vipi hapo? Eh? Wangapi tunaelewana? Saa nyingine Mungu amekusudia leo uvae nguo nyeupe, uje utoe sadaka ukiwa na nguo au nyekundu, alafu umekuja na sadaka umevaa nguo ya kijani. Una haki wewe? Hujapita kwenye vipimo vya kimungu. Unakuwa tayari umeenda kinyume naye. Kwa hiyo si swala tu sadaka, ni swala la rehema. Katika mfumo mzima lazima urehemiwe. Saa nyingine unaweza ukatoa sadaka yako ukaja hapa mbele ukarudi. Kumbe Mungu alikusudia ukija hapa ndani hapa mbele ya sadaka wakati unapotoa upige maombi uombe kama dakika 3, wewe ukaweka ukageuza. Una haki wewe? Inawezekana wengine wanashangaa, njia za Mungu si za na zichunguziki. Lazima tukaseme tuambiane ukweli. Njia za Mungu si za mwanadamu, na zifanyaje? Hazichunguziki. Kuna zingine Mungu akikuangalia hivi anatarajia kwamba leo wewe umenyoa para afu hujanyoa. Sio kama kitabu cha nani, Agano la Kale. Alikuwa akitazama hivi akikuona tu una kipele, una doa au una kovu au una kilema, wewe tayari huna haki hata ya utumishi. Kitabu kigumu sana. Nakumbuka kipindi hicho wakati nilisikia mtu fulani anahubiri, wakati sasa Mungu anasemesha kwa habari ya hicho kitu kilinisumbua sana, kwa habari ya utumishi. Kwa hiyo nikawa naambia Mungu, mimi nitakutumikiaje wakati kwenye Agano la Kale amesema kwamba vinyonge haviwezi kutumikia hivi na vile. Inakuwaje nitakutumikia wakati na tatizo la mguu? Na yale maandiko yapo. Ndio pale akaniambia neema yangu uwezo wangu utimilika katika, afu kwamba anazichagua vinyonge ili aviaibishe.
Ya kutosha, udhaifu.
Wakati anasemesha namna hiyo bado siamini, akanitumia watu from nowhere tu. Na sitaka nisahau mama mmoja alikuja akajitambulisha ni mtu wa Uganda.
Yaani kama vile alibeba message yangu, amekuja tu kuisema pale. Sijawahi tena kumuona. Siku nakuja kumuona kwenye mkutano wa Bonke. Na sasa kama msahau jina, alikuwa anaitwa Deborah. Halo. Haya masuala ni nini? Ni masuala kama haya. Kinachokupa haki ni rehema. Kinachokupa haki, pamoja na kwamba tutaomba, pamoja na kwamba tutaimba, pamoja na kwamba tutafunga, lakini kinachokupa haki si matendo ya haki, ni rehema za Mwenyezi Mungu. Hiyo lazima utambue. Toa sadaka yako kubwa uwezavyo. Kumbuka sisi kinachokupa haki ni rehema katika mfumo wa sadaka unaotoa sadaka. Sababu kuna namna fulani akiangalia anakuta sehemu kuna vigezo hajafiti. Sababu macho yake si namna ya kibinadamu. Akupima kwenye darubini yake hautafiti. Hata ujaribu kujifitisha hautafiti kamwe. Labda tu kama unamchukulia Mungu kama mwanadamu. Alo. Na ndio maana anasema nataka rehema wala. Anajua wazi kuna vitu ambavyo vinaweza vikakufanya usipokee. Kitu kingine, rehema, usahau rehema ndio inazidisha nini? Neema. Amina, eh? Kwa hiyo tunaweza kusema rehema inadhihirisha ishara na miujiza. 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 Hii ndio kanuni waga ya miujiza mahali popote pale. Ishara na miujiza. Kwa lugha nyingine, kama tunataka tutembee kwenye mifumo ya ishara na miujiza, lazima tutembee kwenye mfumo wa rehema. Halo. Mahali popote pale unapohitaji kuona muujiza wa Mungu, kwamba umetafuta mbinu zako zote zimegoma, unasema kwamba hapa ni muujiza tu unahitajika. Tafsiri yake hapo lazima rehema ingilie kati. Hakuna rehema, hakuna ishara na miujiza. Halo. Chochote kitu ambacho unaona kimegoma, umetafutumia kanuni zako zote. Mwambie jirani yako, kanuni zako zote za kupata mume umekosa. Umetumia kanuni zako zote za kupata kazi umekosa. Unajua hapo unahitaji nini? Tafsiri fupi si muujiza. Au umetumia kanuni zako zote za kupata mtaji. Kama ni kwenda kwa mjomba umeomba, kama ni kazi umefanya, kama ni kwa price umefanya, unatafuta mtaji lakini umetumia kanuni zako zote, umegonga mwamba. Tafsiri yake hicho kitu kinahitaji nini? Muujiza. Halo. Kinahitaji nini? Kinahitaji muujiza. Sasa na muujiza ili uweze kutokea inadai swala la rehema. Halo. Hizo ni kanuni. Kuna miujiza mpaka pia ya uchumi. Wengi wanajua tu ni hiyo uponyaji. Kwa sababu kwa wanafundisha. Wale watu ambao wamefika sehemu, wametafuta kazi, wamekosa, wengine wamepata lakini hawajapata hela. Maana unaweza kupata kazi na bado pia hela usipate. Ukaishia mwisho wa mwezi unaambiwa tutakulipa, tutakulipa, mpaka unaamua kuacha kazi mwenyewe. Umetumia kanuni zako zote za kupata mtoto, vimeguma. Tafsiri yake hapo unahitaji muujiza. Sasa na kanuni ya muujiza inadai rehema. Halo. Kanuni ya muujiza inadai nini? Hakuna rehema, hakuna neema. Hakuna neema, hakuna muujiza. Hakuna ishara na maajabu. Kwa kwamba kama vile nyakati hizi tunatembea lakini hakuna ishara na miujiza kwenye mikutano, hakuna ishara na miujiza kwenye semina, hakuna ishara na miujiza katika vikundi vya sala. Tafsiri yake hatutembei kwenye wingu la rehema na neema, na ndio maana hakuna ishara na miujiza. Tunapata vitu vya kawaida kawaida tu na watu wanaendelea kuteseka. Ndio maana nikasema uamsho au matengenezo, kama hakuna roho ya rehema, tafsiri yake ni kama vile hakuna matengenezo. Halo. Kama hakuna roho ya rehema na neema, tafsiri yake hakuna uamsho. Kwa sababu kanuni ya matengenezo na uamsho lazima itokee nguvu inafanya kazi kupita kawaida. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya vitu vya kawaida kawaida. Tutakuwa tunaomba maombi ya kawaida kawaida.
Tutakuwa tunaimba nyimbo za kawaida kawaida, lakini zile kama kina Daudi walikuwa wanaimba, uwepo unapita, unafungua watu, unaponya watu, hatutafika huko mpaka tufike kwenye swala la rehema na huruma za Mwenyezi Mungu. Tukiweza kutembea kwenye huo mfumo, ndipo ishara na miujiza zitaanza kutembea pamoja na sisi. Hatujafika huko kwenye masuala ya sadaka, masuala ya rehema. Tutakuwa tunatoa sadaka, tunapata vitu vya kawaida kawaida, vitu ambavyo hata mtu wa duniani anapata. Sisi hata kutumia nguvu, ushangaza mbona hata mtu wa duniani anavipata hivi, inakuwaje kwaje wakati sisi tunatakiwa tuende masafa marefu? Unajua, muda mwingi sana nimekuwa nifundisha masuala ya karama na vipawa. Haya si matengenezo eh? Si mnamruhusu niseme ukweli halisi? Nyakati hizi tunatia aibu. Halo. Utakuta kitu cha deliverance, mtu wa deliverance anachokifanya ambaye anasema kwamba mimi ni mwana deliverance. Ukweli siku hiyo asipotokea hata mwinjilisti naye anaweza. Sasa unasema ile deliverance yake iko wapi? Vipi hapo? Halo. Kile kitu ambacho anakifanya mtu wa kusifu na kuabudu, hata mwalimu naye anakiweza, hata mwinjilisti anakiweza. Unasema ile tuni yake ya kusifu na kuabudu ambayo inamtofautisha kati ya mtu wa kusifu na kuabudu na mwombaji iko wapi? Halo. Wangapi tunaelewana? Anatakiwa hivi kwenye hiyo sehemu yako, kama ni mwombaji, tafsiri yake mnafanya vitu ambavyo hata ito mwinjilisti hata ukusanyo wote hauwezi kufanya isipokuwa waombaji tu. Vipi hapo? Kama ni mwinjilisti, uwe kwa namna ambao watu wengine wakiitwa hawezi kufanya. Kanuni ya uinjilisti sio kuhubiri, ili uitwe mwinjilisti. Kanuni ya mwinjilisti hitimisho lake ni watu kumpokea Yesu. Haijafika sehemu moja ya kupokea Yesu bado hauna kipawa cha uinjilisti, wewe kidogo, hata kama umeruka ruka kiasi gani. Si wingi wa maneno, ni watu kumpokea Yesu. Yesu wakati anahubiri kanuni yake wanafanya tu nifuate, wanamfuata tu. Rahisi tu nifuate. Fikiria tumefika mahali hapo unapita soko unasema nifuate. Nifuate, nifuate, afu unakuja mpaka Antiokia, tungekuwa na watu wa kiasi gani? Nzuri eh? Kuna vitu havihitaji mbwembwe. Halo. Fikiria ingekuwa ni mtu wa deliverance. Anaomba unashangaa uvimbe umeyeyuka hapo hapo. Akiitwa hata mwinjilisti ambaye ombea uvimbe uyeyuka, anasema ah, hayo hii level za nini? Za uponyaji. Tufike namna hiyo kiasi cha kwamba watu wa group hiyo vitu ambao wanavifanya hata huduma nyingine hawawezi. Kifika mahali hapo sio kwamba ndio nyie mnakuwa na nembo ya utambulisho wa hiyo huduma. Haijafika mahali hapo bado. Huwezi kujiita mwalimu wakati unafundisha vitu ambavyo hata mwimbaji naye anaweza. Kutoka utofauti kati ya mwalimu na mwimbaji ni nini sasa? Eh? Kutoka na utofauti. Na ndio maana jitahidi wewe mtumishi mahali popote pale kwenye kigango, kama ni mwinjilisti hakikisha unaenda masafa marefu ya uinjilisti ambayo hata mwimbaji hawezi, ambayo hata mwombaji hawezi. Kama ni mwombaji jitahidi unaenda masafa marefu ambayo mtu mwingine yote hawezi isipokuwa nyie tu waombaji. Hajafika mahali hapo bado. Halo. Wangapi tunaelewana? Kilele cha uimbaji jamani sio kuimba tu, ni kuimba uwepo wa Mungu ufanyaje? Haujashuka bado. Sababu hata mwimbaji naye anaimba, hata wainjilisti wanaimba. Ukiwakuta Jumamosi wainjilisti wanapokutana wanapoimba, wanaimba kweli kweli. Kama kuimba wanaimba kweli kweli. Nenda siku ya waimbaji utakuwa wamekutana, waache kuimba, wanaimba. Kitu kinachotofautisha wao na nyie ni uimbaji. Lakini kitu ambacho kitatofautisha sisi na wa mataifa ni uwepo wa Mungu. Kitu kitatofautisha sisi na mataifa ni ishara na miujiza, kwamba atasema kweli sisi tunaweza namna hii, lakini kwa namna hao watu wa Antiokia wanavyofanya sisi hatuwezi kufanya, kwa sababu wametembea masafa marefu. Hajafika mahali hapo, na sisi tutakuwa kama duniani tu, tutakuwa kama watu wa duniani. Halo, wangapi tunaelewana? Hem, tusome Matendo ya Mitume 6:8. Andiko nalipendaga sana kutumia kwenye huduma.
Ambazo za aina fulani. 6:8 chap chap.
Inasema, na Stefano akijaa neema na uwezo.
Usisahau kwamba neema hii inatajwa hapa inakuja kwa nguvu ya rehema. Sasa kunasema kwamba na Stefano akijaa neema na nini? Hebu sema.
Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Kwa na Stefano akijaa neema na uweza alikuwa anafanya ishara na miujiza kubwa katika watu. Ina maana kilichokuwa kinampa uwezesho wa kufanya ishara na miujiza ni neema inayoletwa na rehema. Kwa hiyo kinachokuwa kinaipa sadaka yako uwezesho wa kuachia ishara na miujiza kwenye uchumi, ya kuachia ishara na miujiza kwenye familia, ya kuachia ishara na miujiza kwenye mwili wako ni rehema na uwezo uko ndani ya sadaka. Hakuna rehema, hakuna uwezo, hakuna neema, hakuna ishara na miujiza kupitia hiyo sadaka. Wengine hatujaelewana. Halo, unataka miujiza kupitia sadaka, inategemeana na roho ya neema na neema na uwezo uliko ndani ya sadaka. Hakuna roho ya rehema na neema na uweza na neema ndani ya sadaka. Tafsiri yake kwamba utatoa, lakini haitadhihirisha ishara na miujiza. Sababu sadaka ni kibebeo. Huko unahusiana na Stefano akijaa neema na uweza, alikuwa akifanya ishara na miujiza. Kwa lugha nyingine sema, na sadaka yako ikiwa imejaa roho ya rehema na neema, itakuwa inadhihirisha ishara na miujiza. Hiyo ndio maana muujiza ambao ulikuwa ni mkubwa kutokea hapa duniani ni Mungu kuzaliwa na mwanadamu. Kwa mbingu ilitazama, ni nani anaweza kudhihirisha huu muujiza? Yesu Kristo atazaliwa wapi? Wakatafuta kote wakakosa, wakampata mama mmoja ambaye anaitwa Bikira Maria. Yeye aliyejaa neema na uweza, ndipo ule muujiza ukadhihirika. Asingekuwa na neema usingedhihirika. Hiyo ni kanuni ya miujiza. Ndio maana Paulo anaambiwa neema yangu ya kutosha. Ni mtume aliyetembea katika masafa marengi za juu za ishara ya miujiza. Kitu gani kilikuwa kinamsaidia? Ni ile rehema na uweza, rehema na neema. Unataka kutembea katika mifumo ya ishara na miujiza, katika utumishi, katika huduma, mahali popote pale, lazima pawepo na roho ya rehema, lazima pawepo na roho ya neema. Chochote kitu unachokitamia kwa neema, kwa chochote kitu unachokitamia kwa maombi, kwa kufunga, kukiwa na roho ya rehema ikachia neema, ikachia uweza, tafsiri yake kuna miujiza itaanza kudhihirika mahali hapo. Kama kuna rehema, kama kuna neema, utatafuta miujiza utakosa, mwisho wa siku utalalamika tu. Wangapi tunaelewana? Mwambie jirani yako, achia roho ya rehema katika hiyo sadaka, hata miujiza na ishara zikufuate. Mwambie zikufuate, zikufuate. Amu jitamkie, jitamkie, nitaachia roho ya rehema. Sema nitaachia roho ya rehema katika sadaka, hata roho ishara na miujiza zitanifuata. Tamka mahali ambapo unataka zikufuate. Roho ishara na miujiza itanifuata kwenye uchumi. Roho ishara na miujiza itanifuata kwenye ndoa. Roho ishara na miujiza itanifuata katika utumishi na huduma, kwa nguvu ya roho rehema na neema na uweza, kwa sababu hiyo ni kanuni ya Bwana. Roho ya neema na uweza, roho nitaachia kupitia sadaka, na ishara na miujiza itadhihirika katika maombi ninayoomba. Ishara na miujiza itadhihirika katika vyeti vyangu, e Bwana Mungu mkuu sana vya shule. Ishara na miujiza itadhihirika katika afya yangu. Ishara, jitabirie, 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 toa maneno, toa maneno, toa maneno kwa habari ya kwamba roho ya rehema, roho ya rehema katika sadaka itadhihirisha ishara na miujiza. Tamka, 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 tamka kwa kaka yule ambao unaona kabisa mtoto wako amekaa muda mrefu apate kazi, amekaa muda mrefu apate mume, imefika sehemu anadai muujiza. Sema leo hii kwa sadaka aliyebeba rehema, ishara ya miujiza itadhihirika kwake, naye atapata mume, naye atapata mke. Ishara ya miujiza itadhihirika kwake, naye atapata kazi. Ishara ya miujiza itadhihirika kwake, itadhihirika kwake, itadhihirika kwake, naye ataacha tabia mbaya. Ishara na miujiza itadhihirika kwake kwa nguvu ya rehema ndani ya sadaka, kwa nguvu ya rehema ndani ya sadaka inaachia neema. Ishara na miujiza itadhihirika katika kinywa changu. Oh, na kinywa changu kitaachia miujiza ya lugha, kitaachia miujiza maneno ya mamlaka, itaachia la pakota katika takate. Tamka, tamka, tamka. Nataka tujifunze hizi kanuni. Kinachotesa watoto wa Mungu wengi sana ni kanuni. Kazi nyingine ya rehema inaondoa uchungu.
Au maumivu. Tunakumbuka papo hapo akazungumza kwa habari ya maumivu, sababu ya kazi kuishia njiani. Sasa maumivu au ukiwa au uchungu unatolewa na rehema inazalisha neema. Hakuna neema, uchungu waga utoki. Halo. Na ndio maana unashangaa mtu akafanyiwa deliverance kila siku anatapika, anasikia uchungu. Anapona leo, wiki nyingine anakuja, naomba mniombee na uchungu. Halo, tafsiri yake hivi, neema iko kiwango cha chini au hamna. Kwa hiyo swala si kuomba tu, ni kuomba mpaka neema imezibika, kwa sababu neema kazi yake ni kuondoa uchungu. Hakuna neema, uchungu utaendelea. Kama hakuna neema kwenye ujana, uchungu utaendelea kwenye ujana. Kama kuna neema kwenye uchumi, tafsiri yake uchungu utaendelea kwenye uchumi. Kama kuna neema kwenye biashara, tafsiri yake uchungu utaendelea kwenye biashara. Kwamba utakuwa unawaza, ukiwaza tu biashara unasikia uchungu, ukiwaza tu ujana wako unasikia uchungu. Tafsiri yake lile eneo hakuna neema. Kwa ufupi, ukitaka kujua eneo ambalo lina neema kwenye maisha yako, je, kuna kiwango gani cha uchungu? Ukiona kama kuna uchungu, tafsiri yake neema mahali hapo hamna. Eneo lolote lile, usidanganyike, lolote lile. Nikiona neema 50% kwenye biashara, tafsiri yake kwamba nitakuwa na miujiza 20% kwenye 50 kwenye biashara. Tafsiri yake kwamba nitakuwa na uchungu 50% kwenye biashara. Kwa hiyo 50 uchungu, 50 neema. Kwa lugha nyepesi kwamba ufupi hivi kwamba uzima utakuwa 50% afu mauti itakuwa 50%. Halo, tunaelewana? Ili zitimie ngapi? Ili zitimie ngapi? 100. Nikiwa na neema 50%, tafsiri yake uchungu utakuwa asilimia ngapi? 80. Neema 80%, uchungu unakuwa asilimia ngapi? Uoga ni hivi, kadri neema inapoongezeka ndivyo uchungu unafanyaje? Kinyume na hapo utakuwa kila siku ni wakuwa na uchungu tu. Uchungu unafukuzwa na neema. Hakuna neema, uchungu utaendelea. Kwa lugha nyepesi, pale unapokaga, unapowaza huko mwenyewe, unapowaza ule uchungu unapokujaga, labda unawaza kwa habari ya biashara ukaja, je, unakuja kwa kiwango gani? Unawaza kwa habari ya uchumi, uchungu unakuja kwa kiwango gani? Unawaza kwa habari ya watoto, uchungu unakuja kwa kiasi gani? Unawaza kwa habari ya maisha yanakuja, uchungu unakuja kwa kiasi gani? Ukiona unakuja, tafsiri yake lile eneo hakuna neema. Kemea uwezavyo. Kila siku utakuwa na kufunguliwa tu mpaka siku umekutana na neema. Haujakutana na neema mpaka unakufa, utakuwa tu unakutapika kila kutolewa tu uchungu kila siku. Halo. Samanini lakini hem tusomee Ibrania 12:14 mpaka 15. Ibrania 12 mstari wa 14 mpaka 15.
Inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Naam. Sikia, inasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Naam.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Na huo utakatifu ambao kuna mtu ambaye atamuona Bwana asipokuwa nao. Naam.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu,
Sikia kwamba wakati unapotafuta amani, wakati unapotafuta utakatifu, kwa cha kuchunga sana ni kuangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Ni kuangalia sana kwenye familia yako, ni kuangalia sana kwenye ndoa yako, ni kuangalia sana kwenye biashara yako, ni kuangalia sana kwenye kigango chako, ni kuangalia sana hapa Antiokia, ni kuangalia sana kwenye huduma yako, mtu asipungukiwe na neema ya Mungu. Halo. Sio kwamba kujiangalia mwenyewe, kuangalia sana jamii inayokuzunguka, familia yako, watoto wako, kwenye huduma yako ya kusifu na kuabudu, kwenye huduma yako ya uombaji, kwenye huduma yako ya deliverance ya walimu, kwenye huduma yako ya injilisti, mtu yeyote yule asipungukiwe na neema ya Mungu. Tafsiri yake kama anasema kwamba asipungukiwe, tafsiri yake inaweza kapungua, na kama inaweza kupungua basi inaweza kuongezeka. Halo. Na ndio maana ni kitu ambacho pia unaweza kuomba kiongezeke. Tunaelewana? Tunaelewana? Endelea.
shina la uchungu lisije likachipuka
Shina la uchungu lisije likachipuka. Subiri hapo. Na maana tafsiri yake fupi kwamba hivi, Mtu akipungukiwa na neema ya Mungu, shina linachipuka. Ikipungua zaidi, shina la stawi. Ikipungua zaidi, shina la stawi ile la uchungu. Ikipungua zaidi, ile shina la uchungu linatoa matunda. Halo. Kwa kasi ya uchungu kuongezeka kunategemeana na neema jinsi inavyopungua. Kwa dawa ya uchungu ni neema. Halo. Nasema hivi, dawa ya uchungu kwenye familia, dawa ya uchungu kwenye ujana, mahali popote pale ni sadaka iliyobeba rehema na neema. Ikibeba rehema na neema, huo uchungu utaondolewa na hiyo nguvu ya sadaka iliyobeba neema. Ndio tafsiri yake hicho kitu. Na maana kama sadaka haijabeba rehema na neema, bado uchungu utakuwa na wewe kwenye maisha yako, kwa sababu sadaka yako haina rehema, haina neema. Kwa hiyo basi huo uchungu hauwezi kufukuzwa. Kwa sadaka na nguvu ya kufukuza uchungu endapo tu imebeba roho rehema na neema. Haina roho rehema na neema, kila siku utakuwa unatoa sadaka. Hata pia ukigeuka tu unasikia uchungu wa habari hata ile sadaka uliyoitoa. Achilia mbali maisha, ile sadaka uliyoitoa. Sema ningejua nisingetoa. Achilia mbali hujapona, achilia mbali hujapata kazi, ile tu sadaka uliyoitoa. Unafika sehemu kama sio kwa ningekuwa nimefika mbali. Unaanza maneno ya uchungu. Sema shina la uchungu lisije likafanyaje? Likachipuka. Ina maana siku zote tayari kuna shina. Shina kama shina lipo kibibilia, lakini linachipuka wakati kwa hakuna neema. Chezea tu neema la chipuka. Alafu likichipuka, hebu endelea.
Inasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua,
Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua.
na watu wengi wakatiwa unajisi.
Sikia hapa. Ina maana shina la uchungu likichipuka, aliwe tu kama shina tu limechipuka, kazi yake linaanza kusumbua. Kwa hiyo ina maana shina la uchungu likichipuka kwenye ndoa, utashangaa mwanaume anaanza kusumbua. Vipi hapo? Shina la uchungu likichipuka kwenye biashara, utashangaa unaanza kupata usumbufu kwenye biashara. Shina la uchungu likichipuka kwenye huduma, utaanza kupata masumbufu kwenye huduma. Ukiona mahali popote pale kuna usumbufu, tafsiri yake kuna shina la uchungu. Halo. Wangapi tunaelewana? Ukiona una usumbufu wote kwenye mwili wako, tafsiri yake kuna shina la uchungu kwenye mwili. Halo. Tunaelewana? Shina la nini? Lakini inakujaje? Kwa kuchezea nini? Neema. Kwa ina maana neema mtu anaweza kaichezea. Ukichezea neema, shina la uchungu linachipuka. Na likichipuka linakusumbua. Kwa kazi ya shina la uchungu ni kusumbua. Na ndio maana ukiona kwenye huduma yote pale kuna mtu ambaye akikaa pale anakuwa ni msumbufu, tafsiri yake ana shina la uchungu. Sio tunakutana kwenye huduma zetu Wote mmeshajuana. Ukiona mtu anasumbua au yuko kwa nje ya format ya huduma, tafsiri yake ana shina la uchungu. Kwa hiyo kazi yake amekuja kwenye huduma kwa ajili ya kunajisi huduma. Vipi hapo? Sisi tunaelewana? Ngoja endelee hilo neno.
Inasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi.
Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi. Ina maana mtu mmoja akipungukiwa na neema, shina la uchungu likichipuka, aishi kwake. Inasema kwamba na kuwasumbua na watu wengi. Ina maana mmoja akiwa kwenye timu ya uombaji akiwa na shina la uchungu, aishi kwake, ataanza kuwasumbua na wote kwenye maombi. Shina la uchungu likipungua mmoja kwenye Antiokia, haitaishia kwake, itaanza kuwasumbua na wote Antiokia. Wangapi ambao ni wasumbufu? Halo, haya ndio matengenezo. Mwambie jirani yako ni matengenezo, sasa tutafanyaje? Mwambie haya ni matengenezo, tutafanyaje? Angalia kwenye familia. Shina la uchungu likipata mtoto mmoja, anatosha kusumbua hiyo familia nzima mpaka na wewe. Ujiulize imekuwaje kwaje? Mbona alianza vizuri? Kumbe tu amechezea neema. Na ndio maana wengi sana wanapata neema ya ndoa kipindi cha uchumba. Akijisahau, akichezea, akitembea na huyo mtu, shina la uchungu lachipukia papo kabla ya ndoa, linaanza kumsumbua. Ndio pale mtu anapigwa kalenda, nitakuoa, nitakuoa, miaka inaenda mpaka inaisha, kumbe unasumbuliwa tu. Halo.
Umechezea nini? Neema. Endelea. Na wengi
Na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo, kwamba likitokea ile shina la uchungu, kwa sababu neema imepungua, aishi tu hapa, watu wengi wanatiwa unajisi kwa hilo. Kwa hiyo ikitokea mmoja amechezea neema ya ujana, shina la uchungu likachipuka, akawa mzinzi, au tu mwenyewe mzinzi, akaanza kuwasumbua watu wengi na kuwatia unajisi uzinzi kundini. Vipi hapo? Ndio maana pale unashangaa mtu huyu ametembea mpaka unakuja shtuka, sasa amemaliza kikundi kizima kweli huyu mtu. Sababu shina la uchungu la kawaida kuambukizwa. Halo. Laida kufanyaje? Kuambukizwa. Shina la uchungu la kawaida kuambukizwa. Kama mtu alikuwa na shina la uchungu la uchumi, la kawaida kuambukiza. Akija akikukopa, akasema atakulipa, hana nguvu ya kukulipa, na wewe unafilisika. Halo. Inasumbua watu wengi, ndio jinsi inavyoenda hivyo. Shina la nini? La uchungu. Likiingia kwenye uchumi linaambukiza. Ndio maana shangaa mtu mmoja anakuwa na madeni huku kule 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 kule. Watu wote na wale wakopesha nao wamefilisika. Kwa hiyo wote wamebaki wamefanyaje? Halo. Shina la nini? La uchungu. Ikiingia kwenye masuala la afya, ukapata ugonjwa, unashangaa pale ugonjwa unaambukizwa. Umepata wewe, unashangaa ugonjwa ule ule kapata mke, mgonjwa ule kapata mtoto. Huo ni shina la uchungu lapita kwenye masuala ya afya, afu linaambukiza. Ndio hiyo unashangaa kwenye ukoo wote watu wanaumwa ugonjwa wa namna hii. Tafsiri yake kuna shina la uchungu lapita kwenye ukoo. Kwa hiyo linaambukiza ugonjwa. Wangapi wako tayari hilo shina la uchungu liyeyuke leo? Mwambie jirani yako leo kwa nguvu ya sadaka.